Kwa hiyo hitimisho lako, Yanga yupo kwenye kundi dhaifu, kundi la wastani au kundi la kifo?
Sasa nimekwambia hivi, katika barani Afrika hakuna kundi dhaifu, hakuna kundi kubwa, hakuna kundi gumu. Nimekupa mfano ni sasa kama Adam alivyoambiwa na Mungu.
Atakula tu kwa jasho.
Utakula kwa jasho. Wewe Mazembe una nani? Mimi nakaa tu sama goli 24 CAF Champions League nafasi ya 4 kwa ubora kwa ufungaji. Msimu huu katoa assist 6 na goli 3 CAF Champions League. Yanga unazungumza wewe nanu Stefano Aziz Ki na goli 5 CAF Champions League. Mazembe una nani amemfunga? Red Arrows anakutoa jasho. Wewe Al San Pedro wale wanakutoa ulimi ndala. She, Yanga ni kubwa zaidi hata National.
E bana, Yanga ni kubwa zaidi ya National. Ndamrudia mwalimu kwenye hitimisho. Club shirikisho barani Afrika, mnyama Simba, mmepewa kundi lenu. Kundi lenu linaonekana pale mna timu kutoka Algeria, Tunisia na timu kutoka nchini Angola ambayo imetoka kuwatoa Coastal Mangushi juzi juzi tu hapa. Nataka uniambie wewe jina lako nani, lakini pia uniambie kwamba kundi lako ni la kifo, la wastani ama ni kundi dhaifu na ni kwa nini?
Kwa jina naitwa Mandala wa Simba. Kwanza mashabiki wa Simba tuna furaha, tunakunywa soda tu sasa hivi. Hii hapa.
Hilo ndo kundi lenu.
Unaliona kundi?
Bwana, kundi group A hapa, Ajanti ndo mnyama Simba.
Giant huyu hapa. Umemwona?
Barani Afrika nambari 7, nambari 6 nyinyi.
Sisi nambari 7 Afrika.
Okay, wakubwa.
Huyo anajiita Giant, anamshinda hali.
Yuko nafasi ya 13.
Aangalie kwenye linki ya kafu wangapi yeye.
Yuko nafasi ya 13, namjibia hilo rahisi sana. Nafasi ya 13 yuko mbali.
Mpira mchezo wa wazi. Unapiga hesabu zako, sisi nimemfunga Mazembe, sisi nimemfunga nani? Simba tumemtoa bingwa mtetezi Zamaleki.
Hapa.
Tunamzuia Zamaleki, bingwa mtetezi wa kafu. Tunamtoa. Simba tunakuja kumtoa bingwa mtetezi mwingine aje hapo kwa Mkapa. Au nyinyi mko hamjazaliwa?
Inawezekana. Mwaka gani?
Sasa inawezekana Raja hajafa kwa Mkapa hapa.
Kafa.
Alikuwa ndio bingwa mtetezi. Tunazuia mabingwa wa Afrika wasichukue ubingwa wao.
Wao wamezuia nani?
Ni yeye ndo aniambia alimzuia nani kuchukua ubingwa?
Bingwa wa Afrika alimzuia nani?
Nani alochukua nini ndo?
Hajawahi, si ndio?
Muulize kamzuia bingwa gani wa Afrika?
Basi wao wadogo, jambo jepesi.
Unapoongelea Simba sio Tanzania. Afrika Mashariki ndo legend team. Sio Tanzania.
Okay.
Yanga ni timu inakuja kwa kasi Afrika, ila sio timu kubwa. Na mwelimisha huyu mwalimu.
Mpe elimu, mpe elimu.
Yanga sio timu kubwa Afrika, ila ni timu inayokuja kwa kasi. Ndio watu hata ukienda kafu wanavyoichambua, ila sio timu kubwa. Vilabu vikubwa Afrika vinajulikana. Simba nafasi ya 7.
Aha.
Hizo ndio klabu kubwa zishajipambanua. Na ndio maana timu kundi lote kipangwa Simba wote ni underdog. Ndio maana mashabiki wa Simba tunakunywa maji.
Kwa nyinyi kimataifa hata mkipangwa na Yanga, Yanga underdog.
Si tena ndio namtaka huyu.
Yaani mngekuwa kwenye grupu moja.
Simba mshike sharubu ligi zote, sio klabu bingwa.
Lakini mjicheza na Yanga huko.
Ligi zote Simba ishike masharubu. Unajua Simba inafanya na Madrid.
Wewe huyo.
Simba ukiangalia rekodi ya Simba sana Madrid.
Wewe huyo.
Madrid unaweza ukaiona mbovu ligi kuu, lakini inapokuja swala la UEFA
Na watu wengine kabisa.
ndio Simba.
Kwa nyinyi Simba wakubwa barani Afrika.
Wewe mpira si mchezo wa wazi she.
Wale watu wanavaa nguo.
Wewe si unaangaliaga mpira?
Na angalia uno.
Si unaenda Taifa? Si unaoji watu?
Vibaya sana. Vibaya mno.
Umefuatilia mechi za Simba, umeona mechi za Yanga. Wewe unawaona kafu wajinga kumweka Simba wa 7 Afrika. Hawana akili.
Mnastahili, mmepigania nafasi. Mjapata kwa viti maalum.
Ubingwa, nisikilize, ubingwa yani leo hii tunapata heshima kwenye nchi hii Afrika. Heshima tunapata sio kwa ajili ya Yanga.
Kwa ajili gani?
Vitu viwili. Alodhamini ligi kuonyesha mpira na Simba Sports. Vitu hivyo na Simba tu ndio ameleta heshima kwenye nchi.
Unazungumza za media na Simba ndio wamefanya ligi yetu. Kwa hiyo ligi nambari 6 barani Afrika kwa sababu ya Simba na Azam Media.
Kwa Simba na Azam.
Sio Azam timu, Azam Media.
Hawa Yanga wenyewe wamepambana kufanya vizuri baada ya kuona Simba anapambana na hawa kama jikwamue. Hawa miaka 28 hajacheza robo hajengea makundi. Miaka 28 toka 98 wamekuja kuingia mwaka jana.
Kumbe hata Mo baba lao.
Toka 98 hawajagusa makundi ya klabu bingwa.
Nyinyi mnaishi tu long time.
Muulize huyo, si mpo muulize.
Nimuulize.
Muulize.
Bwana, hamjawahi kutoa timu. Ngoja usiniamishe. Hamjawahi kutoa bingwa yoyote akiwa mtetezi kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Kanipa data hapa bwana, utaniambia kama ni uongo ama kweli. Zamalek 2003. Safari ilimkuta mbele ya mnyama Simba, natoka zama hiyo kama imeondoka. Kataja Raja, sikumbuki mwaka gani. Wewe niambie. Nyinyi mlimtoa bingwa gani kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika akiwa mtetezi wa msimu huo?
Kwanza kwa kipekee Mdogo wangu Mandala bahati mbaya ajui Mungu, ajui hata historia. Simba mara mwisho hajawahi kumfunga Raja. Simba anapigwa bajaji miguu mitatu hapa, anapigwa miguu mitatu kule.
Raja huyu Casablanca.
Raja Casablanca Simba.
Au anamaanisha idadi, mimi sielewa.
Narudia tena. Raja Casablanca, Simba hajawahi kumfunga Raja Casablanca. Tangu kuumbwa kwake. Anamtia hapa kibajaji hapa. Gari anarudi kinyume nyume, anapigwa bao tatu hapa, anapigwa bao tatu kule. Kule anapiga goli Baleke. Unanielewa?
Naelewa.
Hiyo la kwanza. La pili amezungumza, anakuambia sisi mashindano ya kimataifa ni muasisi. Sasa narudia tena. Yaani unavyozungumza kuna CAF Champions League. Kuanzisha kwa CAF kwenyewe mwaka 57. Pale Khartoum Sudan. Wanaanzisha ni Yanga Sports Club. Na nakwambia wakubwa ambao wameanzisha. Wameenda kuna mkutano wa kwanza. Kuanzishwa kwa chama cha CAF ni Yanga wamo. Yanga ndio timu ya kwanza za Tanzania kucheza robo finali. Dini. Asante Kotoko kwa shilingi. Unaelewa? CAF akafanya utaratibu wake, wakasema hawa mashindano tunarekebisha. Yarekebishwa mwaka 98. Ndio inaanza mfumo wa hatua ya makundi kabingwa barani Afrika na shirikisho.
Wa kwanza kuingia na
Narudia kwanza. 98. Timu ya kwanza kuingia Afrika. Sio Tanzania, Afrika 98 ni Yanga. Ya kwanza Yanga, ya pili Mining Rangers ya Afrika Kusini, ya tatu National, ya nne ASEC, ya tano Raja Casablanca. Maskini ya Mungu ajui. Hiyo 98.
Na ndio mara ya mwisho.
Subiri kwanza 98. Kwa Tunakuja katika hatua ya makundi, timu ya kwanza za Tanzania kucheza robo finali ni Yanga, kuanzia chama cha CAF ni Yanga.
Kitakuja kwako.
Hiyo nakwambia 57. 2003 tunapewa mwaliko Imani Madege anaenda. CAF inahamishwa 2003 2002 inatoka Khartoum Sudan inapelekwa Misri, Cairo. Yanga wamo
kukucheza makundi
2000 na ngapi? Na mbili. Yaani chama cha CAF kuhamisha ni kama leo Isike. Wewe umekufa hapa unasema bwana wewe Isike, si umezikiwa hapa? Lakini asili yako wewe usikae hapa, wewe ni mtu mkubwa. Wewe kwenu hapa ni Misri. Wanachukua kaburi lako hapa, wanapeleka Misri.
Yanga.
Hiyo kaburi ambayo inafukuliwa ya CAF.
Wachimbuaji wapo.
Yanga tunachumbua pale CAF. Tunachimbua pa tunapeleka Misri. Yaani CAF nahamisha natoka Khartoum napeleka Misri sisi.
Mlimtoa bingwa gani kwenye Maana jamaa anawiwa.
Kwa swali zuri sana, swali zuri sana. Huyu amesema hivi, narudia tena. Wewe inawezekana ukawa uko shujaa. 2002 2003. Dunia kwa kuna nini?
2002 2003.
Hatuzungumzi corona 2003. Kulikuwa na mabadiliko ya Afrika hususan na Arab country.
Oh yeah. Sawa.
Unaelewa?
Uzuri.
Wewe hapo unashinda, unaenda kule unapigwa goli. Unashinda kwa penalty. Unasema mwemondo?
Muondoa.
Hiyo sio kweli. Yaani unamuondoa mtu kuna changamoto. Ni kama Simba ambao 2019 unasema wamefunga National hapa, kwa kupiga bao 5 una fly. Akati dunia ina corona. Mpige National huyu hapa sasa hivi ambaye kwa moto. Dunia nzima inacheza. Unaelewa? Sisi tunamfunga National. National apata 1-1. Wewe Simba alikutana na National, bingwa mtetezi.
Naye kwenye African Football League.
Ligi kabingwa African Football League ina thamani, ina ranki.
Klabu bingwa kukutana
Narudia tena, narudia tena.
Haja rais
African Football League haupati chochote katika ranking za CAF. Sio pointi, sio fedha.
Wao walikutana naye wapi sasa?
Kuna kabingwa mashindano ya wanaume.
Alishinda 1-0 hapa Kagera, anapiga ndosi. Miquissone alipiga ndosi pia, alifunga goli hapa.
Nakwambia msimu uliopita unazungumza Unazungumza corona.
Msimu uliopita si mmekutana nyinyi?
Msimu wa robo finali. Hakutana na robo finali.
Si National Rally?
Simba na National. Hapa Kafa na kule Ndio timu pekee msimu uliopita Imechukua miaka 10 kwa CAF robo finali.
Ndio vile. Ndio vile. kafunga humo ndio.
Mtu kupiga humo ndio awe ni Simba.
Ni kwa mwaka gani kwenye mashindano ya Afrika?
Swali
Swali la huyu sitaki life. Umenitengeneza sehemu nzuri. Twende kwenye jibu la hili.
Masikia. Kukutana na bingwa inategemea na mazingira unakutana naye vipi bingwa. Unaelewa? Ukutana na bingwa tukana na mazingira ukutana vipi bingwa, si ndio?
Sawa.
Mimi namuomba National kukutana na robo finali. Ndio bingwa mtetezi. Robo finali.
Huu unamtaka sasa.
Robo finali ni kukutana na bingwa mtetezi.
Robo
finali. Kwa sababu kuna makundi tumesali, tumeomba.
Imekataa.
Shetani ameingilia kati, amekimbia National na Mamelodi.
Yaani mlikuwa mnataka tena?
Narudia tena, tumeomba tumesali.
Yanga mnanongwa kahawa nyinyi.
National na Mamelodi. Tumewaomba National na Mamelodi, shetani kaingilia katikati, dua zetu kakimbia.
Kwa hiyo mnaomba robo finali Robo finali.
Tunamhitaji National au Mamelodi.
Ili ujibu hoja ya huyu bwana kwa vitendo.
Kwa sababu wewe unakutana na timu ambayo nimekutolea kwa mfano huo udhaifu ambao unakutana nao. Dunia Arabs imehangaika. Watu wanapigania uhuru wao nchini kwao.
Libya pakaliki, Tunisia pakaliki.
Unakutana Unanielewa sijui?
Misri pakaliki. Gia.
Unajipigia tena kwa penalty. Sio kwa dakika 90, kwa penalty. Alafu unajisifia nimempiga Piga kipindi hiki akiwa hamna corona.
Bingwa. Piga kipindi hicho akiwa hamna corona.
Bosi
Jamaa anasema wakati nyinyi mnamtoa Zamalek, Mlikuwa mataifa ya Kiarabu yalikuwa na mgogoro wa kisiasa kuondoa viongozi wao waliokaa miaka mingi.
kwanza nimeteleza. Nilimtoa Zamalek. Sawa. Nilisema nilimtoa Zamalek na Raja, sio Raja ni Wydad.
Wydad Casablanca.
Ngoja kwanza.
Utanipiga.
Mwambie Wydad alimtoa mwaka gani?
Wydad nimemtoa mwaka gani?
Wydad wewe ulizaliwa juzi hapa tulikuwa pote taifa. Anakufa hapa goli 3.
Wydad hii ya Onana au ya Onana anafunga magoli au ipi?
Anarudia tena, Wydad
Onana.
Nampa milioni Narudia tena.
Usio milioni 10. Hiyo nyara ya serikali.
Narudia tena.
Utalipa pembeni hizi hela.
Narudia tena.
Onana anaingia kambani ngapi?
Sikia basi, sikia basi, sikia basi, sikia basi.
Wydad ilikuwa ngapi?
Sikia basi, sikia basi, utumie nguvu.
Mimi nasikia.
Hapa inahitaji maarifa na logic ili watu wakusikilize.
Sawa, muda wangu wa kuongea.
Sibi kwa sibi kwanza. Wewe umesema umemtoa Wydad, si ndio? Anasema juzi juzi, si ndio? Wydad ya Simba mbona fahamu sisi juzi juzi Wydad. Wanakuja hapa Simba wanapata moja, kule Wydad anamtoa kwa penalty, si ndio?